Habari za asubuhi wewe mtazamaji wa Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia katika chaneli hii, basi mimi nikuombe utumie japo sekunde chache tu kuweza kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo tutaweza kuitoa hapa. Ebana, michuano ya Afcon 2023 kama inavyoitwa hivyo inazidi kushika kasi na kwa sasa inachezwa michezo ya mwisho kabisa ya hatua ya makundi. Na pia hapo jana tulimshuhudia mwenyeji wa michuano hiyo timu ya taifa ya Ivory Coast akikumbana na kipigo cha mabao 4-0 kutoka katika timu ya taifa ya Equatorial Guinea, ikiwa ni kipigo ambacho hawakuweza kabisa kukitarajia. Na kupitia kipigo hicho kikatoa mkono wa kwaheri kwa mwenyeji huyo wa michuano ambaye ni Ivory Coast. Na hivyo katika kundi A ambalo Ivory Coast yupo, timu mbili ambazo zimeweza kufuzu ni timu ya Equatorial Guinea pamoja na timu ya taifa ya Nigeria ambayo wote wameweza kufuzu katika hatua ya 16 bora. Sasa bana, baada ya mwenyeji Ivory Coast kuweza kutolewa katika michuano hiyo, maneno yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii kiasi cha mashabiki kufikia kusema kuwa Ivory Coast haikupaswa kabisa kuweza kumwacha kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Pacome Zouzoua, kwa sababu angeweza kuongeza kitu na labda wasingeweza kutolewa katika hatua ya mapema kiasi hiki. Na hata baada ya kipigo cha hapo jana, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe aliposti picha ya Pacome Zouzoua katika ukurasa wake wa Instagram na kuipa caption ya profesa. Na sasa ukiingia katika posti hiyo na kutazama comments ambazo watu wameweza kuzicomment katika posti hiyo, ndio utaelewa zaidi hiki ambacho ninakuambia muda huu hapa. Lakini yote na yote ni kuwa Pacome Zouzoua kwa mwaka huu hawezi kwenda kushiriki michuano hiyo, labda pengine paka AFCON ijayo. Na kwa upande wa timu ya taifa ya Ivory Coast, labda wasubirie nafasi ya best loser wanaweza kuitumia kuweza kufuzu katika hatua ya 16 bora. Kumbuka tu kuwa kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, wao zamu yao ni kesho majira saa 5 kamili za usiku wakicheza na timu ya taifa ya Congo, na huku timu ya taifa ya Morocco wao wakicheza dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, na wote wakiwa na nafasi ya kufuzu katika hatua ya 16 bora. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi niseme asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo basi ni kuombe tu usiache kusubscribe, ila kwa sasa niseme asante paka wakati mwingine.